Pole sana, pole sana. Nilikuwa nimetumwa na anti yako. Anti yako ndo alikuwa amenituma.
Anti yangu mgani?
Anti yako saidia mama yako mwenye anaitwa Linet, ni yeye alikuwa amenituma.
Are you for real?
Yeah, I swear before God, ni yeye alikuwa amenituma, alikuwa amesema nikuje nikuangamize kwa sababu mtoto wake hajaendelea kama vile unavyoendelea. So ni yeye alikuwa amenituma.
Really?
Naona huko. Ya huyu ndiye alikuwa kama security kuchunga sehemu hii.
Kai. Daktari, hii ni box yangu hii. Hii box hii ilifikaje hapa?
This for you.
What exactly do you mean ukisema this for me?
You know, I've been watching you, I've been stalking you for long. I have a great interest in you. I hope you don't mind.
Nakucheka. We? Hello wanangu wa nguvu, wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya jinsi mtamu. Daktari amesema kweli yeye atafanya kila kitu na kila kitu anisaidie mimi. Na by the way, as I told you, I never expected to do such a thing, but huyu demu amenikaza sana, akaniambia okay, ananipenda na kweli. By the way, I saw kuwa ako na intentions ambazo ziko very genuine, but because nilishai, unajua aliumwa na nyoka akiona ung'ong'o ushtuka. So mimi tangia ni heartbroken, so kuwa kuamini mtu kama kweli ananipenda kiukweli inakuwa ngumu kidogo. So that's why I've been single and I'm single na napenda sana kuwa single. So daktari amesema yeye nimwachie kila kitu afanye, na mimi kwa kweli nifanye nini? Daktari, umesema utamvuta kabisa.
Unajua wakati nimekwambia usimamishe gari pale, sikutaka tukuje na gari mpaka pale. Ndio maana nikakwambia kwamba egeza gari pande hii. Ndio tukuje sasa nende nikuonyeshe makamuzi ambayo imeweza kufanyika pale. Sasa vile nilikuwa nimekueleza, saa hii sitaki mambo na kudelay. Saa hii nataka nifanye kazi namaliza nayo. Unajua hapo nyuma nyuma kazi ilikuwa zikidelay sana, na saa hii nimesema kwamba mtu akinipa kazi on spot namalizana, nenda kwa mtu mwingine. Sababu nimeona nikidelay delay watu wengi wana complain, daktari, kazi yangu iligwama, hujafanya vile nilitaka namna gani, lakini unajua watu ambao wanadili ni wengi. Kwa hivyo sehemu yenyewe iko mbali, ndio nimesema acha tushuke kwanza kidogo, ndio niweze kuelezea sehemu iko mbali. Iko sehemu tu silikwambia kwamba kabla tufike pale huyo msichana atakuwa ashafika. Kwa hivyo kama uko tayari tunaweza tukasonga songa pole pole, nikuonyeshe hiyo sehemu.
Sawa daktari. So daktari, unasema alikuwa na intentions mbaya towards me, na wewe ukifikiria labda vile ukiangalia kwa darubini, ni kitu gani ambacho labda kilichangia yeye kuwa na intention kama hizo?
Kuchangia yeye msichana na tatizo. Hiyo ni kitu ambacho unafaa ufahamu. Msichana kufanya vitu ambavyo amefanya si kupenda kwake. Ule ambaye alimtumia kufanya zile vitu ambayo anafanya, anajua kitu ambacho naweza nikakueleza kitakushtua kidogo, sababu ni kitu ya kifamilia,
Daktari. Daktari. Are you for real? Kifamilia kivipi kuhusu kutoka kwa huyo demu ama kutoka mwanamke huyo msichana ama
ni familia kutoka upande wa kwenu.
kivipi daktari? Kivipi daktari jamani?
Wakati tutafika pale, wakati atakuwa nataka mwenyewe confess, nataka mwenyewe confess. Akishamaliza confess sasa ndio nakueleza kinagaubaga.
We? Daktari. You know umeanza kunishtua sana.
Kuwa na wasiwasi ndio hali halisi, na lazima hii ndio kazi yangu, lazima niweze kuifanya.
Yeah. Ndio huyo hapa. Kumbe ulikuwa serious atatangulia hapa.
Lazima nitangulie. Lazima nitangulie.
Na anakaa smart. She's looking pretty. Unaona vile daktari mwanamke ni mrembo. Kumbe it was just a trap.
Yes, buda yako msichana. Uko na lipi la kusema?
I'm very sorry. Pole sana, pole sana. Pole sana.
Zungumza, uko na lipi la kusema? Uko na lipi la kusema?
Pole sana. Pole sana. Nilikuwa nimetumwa na anti yako. Anti yako ndo alikuwa amenituma.
Anti yangu mgani?
Anti yako saidia mama yako mwenye anaitwa Linet, ni yeye alikuwa amenituma.
Are you for real?
Yeah, I swear before God, ni yeye alikuwa amenituma, alikuwa amesema nikuje nikuangamize kwa sababu mtoto wake hajaendelea kama vile unavyoendelea. So ni yeye alikuwa amenituma.
Hi. Really? Hmm? Really? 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 Nikuulize, are you talking kitu ambacho najua ama ni kuzungumza tu ikutoke?
I swear before God.
Hmm?
Unashangaa mbona nimejua jina yake aje? Ni sababu ni yeye amenituma, aliniambia nikuje nikuangamize wewe pamoja na familia yako. Sasa nikaamua kwanza nianzie na wewe. I swear, sidanganyi before God.
Mbona unaamua kutumika wewe for real? Mbona vile you're looking for pretty jamani. Mbona unaamua kutumika? Mbona unaamua kutumika? Mbona unaamua kutumika surely? Mimi jamani nimekosea nani? I've never wronged any person. Sikosea mtu yoyote, but I believe in God and I believe in every person. So mimi I believe that nothing will ever happen to me. That's what I believe. So daktari, thank you for coming na kunisaidia by the way. Daktari. So hii maneno anasema ni ukweli ama anasema tu ndo imtoke?
Nafikiri kwamba nilikuwa nimekueleza, lakini
Kichwa kimeniuma daktari. Ai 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 ai. Ai, ai, kichwa kinaniuma. Ai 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 ai. Hey, kwa kweli daktari, kwani why people, watu wengine wako na roho gani jamani? Watu wengine wana roho gani? Eh?
wacha nikueleze kitu kimoja kijana. Unajua ukiangalia katika upande wa familia, sisi watu ambao ni wa nje ndio wananga wanarogana. Watu ambao wanarogana ni watu wa familia wenyewe kwa wenyewe, sababu unaweza ukapata kwa familia fulani kuna mtu mmoja ameinuka, wengine hawajainuka. Sasa kuna ile kinyongo, kuna ile kinyongo, lazima watu wanaonana na kinyongo, vipi na kwaje, huyu ameenda mbali, huyu ako kwa boma, na ndio hali halisi. Lakini usijali, nitakutengeneza leo na kila kitu kitarudi sawa.
Daktari, mbona anajikuna kuna? Ama ushamwadhibu? Daktari, kwa kweli mimi akili nimechoka akili. Yaani I feel like so disappointed.
Sasa kuna vitu bado hujavijua. Vile nilikuwa nimekueleza kuna vitu vyako vimewekwa sehemu. Sasa ni wakati wa kuweza kukupruvia ujue nini ambacho nilikuwa nazungumzia. Nimekuja mpaka na kitu ambacho niita
Daktari, kuna kengine kale kule kanakuja kuchungulia. Ndio kale, ndio kale, ndio kale, ndio kale. Unakaona? Ndio kale, ndio kale. Cameraman, unaona? Ndio kale. Eh?
Mnaona huko?
Eh.
Ya huyu ndiye alikuwa kama security kuchunga sehemu hii.
Kai. Hebu daktari mfukuze atoke hapo.
Sikuwa na
Nataka mwenyewe afanye hii kazi sababu yeye ndiye aliiweka. Msichana, shika hii. Unajua mahali vitu vyako viko. Naomba uvitoe mwenyewe sababu ndio uliziweka pale.
Daktari, what exactly do you mean? Unajua mimi nimefanya kazi mingi na wewe sasa unajua unanichanganya kwa kweli.
Wacha.
Yaani I'm so disappointed na feel like
Njoo, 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 njoo fanya mambo yako pale. So ndio unajua mahali vitu vyako viko. Naomba uvitoe. Harakisha, chukua.
Lakini I said I'm sorry.
Lakini nini?
Pole, pole, pole sana.
Hamna tatizo.
Sikutaka kwangu. I just wanted money.
Hamna tatizo, hamna mambo na ati haina tatizo.
Please, na feel embarrassed. Please.
Najua.
Nisamehe. Si mimi, it's not my fault. Mi sikuwa na ubaya.
Najua
I just wanted money.
sikupenda kwako. Najua sikupenda kwako, kwa hivyo chukua hiyo silaha. Ndio unajua mahali vitu vyako viko, naomba uvitoe. Naomba uharakishe kidogo ama mwenyewe nizitoe. Unachukua gani? Wewe ndio nimesubiri.
Pole, pole lakini nasema pole, pole.
Mimi mwenye nafaa kuambia pole ni huyu, si mimi.
Pole. Pole. It's not nature.
hizo ni vitu gani kwanza? Hebu tuone nione hizo vitu daktari anataka.
Hadi siwezi tamka kwa mdomo yangu. Siwezi tamka.
Hebu fanya haraka. You're wasting our time tafadhali. Mimi hata sasa naumwa na kichwa na the story ambayo mnaniambia na feel like so disappointed with you people. Yaani unatumika vibaya, unatumika kama chombo kutaka kuangamiza wengine. Hmm?
Msichana, naomba uchukue hiyo silaha ambayo nimekupa na uinuke.
Inuka juu. Unajua mali za vitu uliziweka.
Lakini pole. I'm sorry. I'm really sorry from the deepest part of my heart.
Ameshasikia, ameshasikia, nafikiri kwamba umeshamwambia.
Nimeshasikia, lakini what exactly ulikuwa na umeweka hapa unasema daktari anasema?
Siwezi tamka kwa mdomo yangu. It's so embarrassing.
Kama unaweza songa mbele kidogo. Hiyo nini?
Endelea, endelea,
I said I'm sorry. I said I'm sorry.
Wewe tumesubiri.
Tusiendelee tafadhali.
Wewe tumesubiri.
Nimesema pole.
You know, mimi nataka kuona hiyo ni nini. Hiyo ni nini unaficha ficha hapo?
Nimesema pole.
Toa yote, toa yote, toa yote, toa yote.
Unasema kamera anafanya nini? Eh?
Ondoe kamera, ondoe kamera.
Aondoe iweje? Kwani cameraman mulika kabisa, mulika kabisa. Unajua anataka kujua what exactly inaendelea. Eh? Unaambia cameraman aondoe kamera aje? Wewe ndio umemleta hapa kweli jamani?
Ah, tusiendelee tafadhali. Mbona ulikuja na hela lakini?
Hii ni nini lakini?
Siitwe.
Ala. Hala. Wa. So watu wana kinyongo, mtu ukienda sehemu fulani kutafuta kazi ama kufanya kazi, mtu anakuwekea wivu, na hata ukipata chako nashangaa of late mambo, yani mi nashindwa we. Daktari, hii ni box yangu hii.
Mbona ifahamu?
Hii box hii ilifikaje hapa? Eh? Ngoja, ulipata aje hii? Hmm? Hmm? Daktari.
Hii suruali huyo andi yako mwenye ambaye anazungumzia kwamba ndiye alimtuma. Kuna siku ushamkaribisha kwako, sio?
Yeah, of course, nani ukweli.
Siku alikuja kwako ndiye alichukua hii suruali, na ndio ilikuwa njia moja ya kuweza kuangamiza wewe kinyota yako, sababu anajua ni mtu ambaye una expand kwa kazi. Kwa hivyo aliweza akatumia hiyo fursa wakati alikuja kwako, na matokeo ndio haya. Jambo la pili, ile pete ambayo ilipotea nikiwa sehemu ile ndio hii.
Kai. Hala?
Unaiona?
So au kama zimefika hapa daktari, unajua hiyo ndio kitu sielewi tena.
Hii ni mambo ya kimajiki, huwezi ukaelewa. Huwezi ukaelewa, lakini tutachoma. Hii nafikiri tutaichoma. Sijui kama tunaweza tukapata jirani mmoja hapa anaweza akatusaidia na kiberiti. Hizi vitu zinahitaji kuchomwa. Huyu kijana ambayo ameshika kamera, sijui kama unaweza kututafutia mtu hapa atusaidie na kiberiti, jirani yote tu. Hii vitu tunahitaji kuichoma.
Daktari. Mimi nimechoka.
Usijali.
Fanya hivi.
Wacha tuishie hapo tafadhali.
Usijali.
Wewe nimekusamea lakini usiwahi tumika tena. That's the only thing mimi naweza kuambia kama dadangu. Tafadhali, don't ever look for cheap money. Don't be paid cheap money to do something ambayo ni sio nzuri. For real. That's the only thing I'll say. Because unajua nimefeel so disappointed na nimefeel vibaya na vile you are looking so pretty, ulikuwa mwanamke mzuri, but kumbe deep down that was not the case. Na hii box yangu inakaa yelele.
Hii hatutaichoma.
Daktari, si nishike?
Hii hatuwezi choma.
Naweza ishika?
Haina tatizo, haina tatizo.
Yaani box yangu nzuri tu surely wanataka kuniangamiza na box yangu nzuri jamani.
Msichana, piga magoti katika hii.
Eh? Surely. Eh?
Box yangu nzuri tu wanataka niangamize na surely.
Njoo, njoo, piga magoti kwa mkeka nikuweze
Eh?
Pole, lakini pole. So nisamehe iishie tu hapo tafadhali.
nikutengeneze.
You should consult your aunt ujue more.
Piga magoti hapa.
Like she's the problem, not me. I'm just an agent. Nisamehe tu.
Tumeshakwambia kwamba hauna tatizo.
Mimi nishakusamehe lakini usiwahi tumika tena.
Kuja upige magoti hapa nikupatie baraka zangu uende. Njoo. Piga magoti kwa hiyo mkeka. Mungu uliye juu mbinguni, wewe ndio uliyenipa kipawa na kila jambo ambalo tunafanya ni kwa ajili ya nguvu zako. Muone huyo msichana na uweze kumrejesha hali yake ya kawaida. Hatuna mengi ya kusema, lakini unatujua zaidi, na tunaomba machache tukiamini.
Daktari, msamehe tu aende tafadhali. Mi msamehe tu.
Haya, nyanyuka.
Msamehe tu. Daktari, na feel like hii kitu sifai hata kupost. Daktari, daktari.
Nyumbani ni wapi?
Eh?
Nyumbani ni wapi?
Kutoka Mombasa.
Mombasa. Sawa sawa, mimi nimekurelease na sina ubaya na wewe. Ukinihitaji kwa jambo lolote hilo, mimi niko na kuomba wakati unapofika nyumbani, hakikisha kwamba umetembea kanisani na umetubu dhambi zako. Sawa sawa.
Daktari, mi na feel like hii kitu hata sifai kupost. I feel so embarrassed, bro. Daktari, na feel like hata hii video na feel disappointed sana na si feel like inafaa ni post YouTube.
Wacha tumalize. Usiwe na wasiwasi, hiyo suruali weka kwa hiyo nini, kwanza ndaitengeneza ndio uweze kwenda nayo. Rudisha.
Daktari, mi kuna kitu hujanisaidia. Nataka kujua hii video naweza post kweli because mi na feel like I'm not supposed to post the video.
Mi nafikiria kwamba kuposti video lazima utaipost, sababu naamini kuna watu wanapitia maisha kama yako, na labda watahitaji kusaidika na daktari, na najua atakutafuta.
I feel so embarrassed, by the way. That's why I feel like haina haja. Director, delete tu your video sahi. Tafadhali. Ama anyway, I'll think about it. Kati tu. I'll think about it nione kama nitaipost ama nisitaipost.